Sisi kama hospitali yenye dhamana ya afya kwenye upande wa kaskazini tumeongeza tahadhari nyingine kwa watoa huduma wetu na wapokea huduma wetu. Ninaposema watoa huduma wetu ni pamoja na madaktari wetu, amini wauguzi, pamoja na kada zingine ambazo zimekuwa zikisaidia katika afya, kuvaa barakoa muda wote wawapo kazini. Lakini zaidi ya yote tumekwenda kwa wateja wetu ambao wanakuja kuwaona wagonjwa pamoja na wagonjwa ambao wanakuja kwa mara ya kwanza kliniki na wengine ambao wamekuja siku zote, ni kuhakikisha kwamba wanavaa barakoa. Hii ni yote kuchukua tahadhari kwa wateja wetu pamoja na watoa huduma wetu kupambana na hili janga la corona. Sisi kama hospitali kwa kweli ni lazima tuchukue tahadhari, tutoe elimu, lakini lazima tuongeze tahadhari zaidi. Tulianza na tahadhari zingine na tunashukuru sana wakazi wa kanda ya kaskazini wamezifuata na wamezifuata maelekezo vizuri za watoa huduma wetu. Mpaka sasa hivi tunafurahi sana kuona jinsi namna ambavyo Watanzania wanapokea tahadhari hizi. Sisi wajibu wetu mkubwa ni kuilinda jamii nzima ya watoa huduma wetu. Kwa mfano sisi KCMC tuna zaidi ya wafanyakazi 1000, zaidi ya 1000, lakini tuna vitanda zaidi ya 1000. Tunaona wagonjwa kuanzia 900 mpaka 1200 kwa unaweza kuona tayari huu ni mkusanyiko. Kwa hiyo mkusanyiko lazima uwe salama. Lazima tuchukue tahadhari zote kulinda huu mkusanyiko. Hatuwezi kuacha kutibu watu. Watanzania wameendelea kuumwa, tatizo mengine yanaendelea kuja kutibiwa katika kliniki zetu. Kwa hiyo ni lazima tuchukue tahadhari kubwa kwa watu wetu, kwa watoa huduma wetu pamoja na wateja wetu ambao wanakuja. Mkusanyiko huo ni tayari mkusanyiko mkubwa kwa mara moja, kwa sababu hawa wanahitaji huduma na hatuwezi kusitisha huduma kwa wagonjwa kwa sababu ya corona. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kutoa huduma kwa sababu jamii imekuwa ikipata matatizo mbalimbali ya afya zao na sisi ndio tumekuwa suluhisho la afya zao. Kwa hiyo ni lazima tutoe huduma. Kwa hivyo ni lazima tuchukue tahadhari kubwa kwa mtoa huduma pamoja na yule anayepata huduma.
Mnaanza lini hiyo tamko?
Tamko letu tunaanza kuanzia kesho tarehe 16 mwezi wa 4, hii tutaendelea na kama ambavyo tumekuwa na makatazo mengine, tuliomba wateja wetu wawe wanakuja mtu mmoja kumuona mgonjwa, hilo kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, Watanzania wametuelewa. Lakini vile vile ilikuwa pamoja na wazee kuchukuliwa dawa, kutuma vijana wao kwa ajili ya kuchukua dawa, kuchukuliwa dawa, hilo limefanikiwa zaidi. Lakini kutakasa mikono pamoja na kupima hali joto ya mwili, hiyo tumefanikiwa sana kwenye mageti yetu. Lakini tumeona na hili na yenyewe tunahitaji ushirikiano sana kutoka kwa Watanzania, kwa sababu ni lazima tuzilinde hizi jamii mbili, yule anayetoa huduma na huyu anayepokea huduma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.